Bwana, baada ya taarifa kuzungumza kwamba Fred Michael Kouablan, raia kutoka Ivory Coast, amejiunga na klabu ya USM Alger kutoka kule nchini Algeria, na taarifa pia tumeshakwisha kuwawekea. Sasa uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba umethibitisha rasmi kwamba tayari wamemuuza Fred Fungafunga ndani ya klabu ya USM Alger, na hii ni interview ama taarifa ambayo ameitoa msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally kupitia radio ya UFM ya Azam TV baada ya kuulizwa kuhusiana na masuala mazima ya Fred Michael kutimkia ndani ya klabu ya USM Alger, lakini pia taarifa kuhusiana na Joshua Mutale ambaye tuliona kwenye mchezo dhidi ya Tabora United aliumia na akatolewa. Sasa tukataka kufahamu kuhusiana na vipi pengine hali ya Joshua Mutale, na haya yalikuwa ni mahojiano maalum na UFM, Ahmed Ally akijaribu kutoa taarifa juu ya Fred Michael, lakini pia taarifa kuhusiana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, hususan taarifa ya kuumia kwa Joshua Mutale.
Ya, ni kweli Fred Michael Kouablan, Fred Funga Funga tumeachana naye baada ya mwalimu kutoridhishwa na kiwango chake na kuhitaji kuongezewa ama kupatiwa mshambuliaji mwingine. Mshambuliaji mwingine tayari ameshafika kwa maana ya Leonel Christian Ateba, mfungaji ambaye ameshaanza kazi yake, na kwa mantiki hiyo basi inatulazimu kuachana na Fred Michael, na tayari tumeshamalizana naye kila kitu na amekabidhiwa kila kitu chake tayari kwa ajili ya safari yake mpya.
Ina maana mmevunja mkataba, hamjamuuza kama taarifa zinavyosema kwamba mmemuuza USM Alger.
Tumeuza kaka, tumepata hela.
Mmemuuza wapi?
Klabu yake ambayo imenunua ndio yenye haki ya kutoa taarifa ya kwanza. Unajua siku hizi taarifa zinauzwa. Kwa hiyo na wale ambao wamemnunua ndio ambao wana mamlaka ya kusema tumenunua mchezaji kutoka sehemu fulani, na sisi tuna haki ya kusema tumemuuza mchezaji.
Sawa. Ayubu Lakred bado ni mchezaji ambaye anaonekana atakuwa katika chumba cha matibabu. Wakati huo huo, Simba hamjatoa taarifa rasmi kuhusiana na golikipa Aishi Manula, amerejea kwenye kikosi.
Aishi Manula hahitaji taarifa rasmi kwa sababu ni mchezaji wa Simba, ana mkataba na Simba na amerejea kazini kwa ajili ya kuendelea na majukumu ya kuitumikia Simba, kama ambavyo hukuona taarifa ya Mohamed Hussein Tshabalala ya kurejea kwenye timu, kama ambavyo hukuona taarifa ya Hussein Kazi ya kurejea kwenye timu, ndivyo hivyo hivyo huwezi kuona taarifa ya Aishi Manula kurejea kwenye timu kwa sababu amerejea ama anaendelea kuutumikia mkataba wake kama kawaida.
Simba Day ulimsahau Aishi Manula kumtambulisha ama ilikuwa ni ndio kwa heri Baba Jeni?
Madoido tu, mimi mlango wa maana kama Aishi Manula lazima umtangaze kwa madoido. Aishi Manula nilimtangaza kwenye Simba Day. Labda nyinyi ambao mlikuwa mnatazama kwenye TV, inawezekana tayari Azam TV walishakata matangazo wakaenda kwenye shughuli nyingine kabla utambulisho haujamalizika, lakini wale ambao walikuwepo uwanjani walinishuhudia nikitangaza jina la Aishi Salum Manula kwa mbwembwe na madaha.
Kwa mujibu wa meneja wake Jemedari Saidi Kazumari, anasema ulimtambulisha baada ya yeye kutoa malalamiko.
Mimi malalamiko yake sikuyaona, yeye alikuwa amekaa kule VIP, mimi niko zangu huku chini, kwa hiyo sikusikia malalamiko yake. Nilimtambulisha kwa sababu nahitajika kumtambulisha mchezaji wa Simba.
Kwani mnavutana nini na Aishi Manula? Shida ilikuwa ni nini? Hakuingia kwenye kambi ama hakujumuika na kambi mpaka hivi juzi ndo anajiunga na kikosi wakati ligi imeshaanza?
Hakuna mvutano wowote. Mchezaji ana mkataba na klabu, ana wajibu wa kuutumikia mkataba wake mpaka utakapomalizika, na sasa yupo kikosini akiendelea kuutumikia mkataba wake. Kwa hiyo hakuna shida yoyote ndugu yangu Musa Kawamba, na hata kama ilikuwepo ilishapita huko, haiwezi kuendelea kuchimba makaburi, kufukua makaburi tena. Tunachoangalia ni kwamba Aishi amerejea kazini, yupo kazini hivi sasa.
Ahmed, wanasimba baadhi yao wametoa maoni pia kupitia hapa UFM, wanasema kikosi kimeshinda lakini hawana furaha ya hivyo kwa sababu wanaona kuna baadhi ya sehemu kama vile zinavuja. Ushindi wa goli 3-0 alafu watu hawana furaha, inaleta picha gani?
Kwanza lazima umfuatilie mtu anayetoa maoni ya hivyo. Inawezekana ana shida zake nyingine binafsi, inawezekana kuna mambo mengi ya kidunia yanamzonga, inawezekana ana msongo wa mawazo, inawezekana ana vitu vingi ambavyo vinamtatiza, ndio maana anashindwa kufurahia vitu vizuri. Sisi tumeshinda, tumefurahi, inatosha. Kwenye football watu wanatafuta ushindi, ndio kilele cha mafanikio kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo ukipata ushindi kwenye mpira wa miguu, maana yake umepata kitu cha mwisho katika mchezo husika. Lakini sisi tunakubali ya kwamba timu yetu bado haijakaa sawasawa kwa 100%. Timu yetu bado ni ngeni. Mfano mechi ya juzi ni wachezaji watano kama si wanne ndio ambao walikuwepo msimu uliopita, ndio walioanza katika mchezo ule. Manake wachezaji sita walikuwa wageni. Wachezaji sita wageni katika mchezo husika, katika ligi husika, wanacheza mechi yao ya kwanza katika ligi yetu. Wanategemea kuona kila kitu kinakwenda vizuri kwa usahihi? Jibu lake ni hapana. Kikosi chetu bado kinaendelea kujitafuta, wachezaji wetu bado wanaendelea kujitafuta, bado wanaendelea kujiweka sawasawa. Na wakati huo tunajitafuta, lazima tucheze mechi za kimashindano, na kwa kuwa hii ni timu kubwa na mpira hausubiri, lazima tushinde. Kwa hiyo tunashinda kwa namna yeyote ule, ili mradi tuendelee kukaa kwenye mbio za ubingwa na timu yetu iendelee kujitengeneza. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wasiwe na pupa ya maisha. Muhimu waelewe ya kwamba timu yao inajitengeneza. Unaweza usipate kila kitu kwa wakati huu. Hivi sasa tunakuwa tunapata kitu kidogo kidogo, kitu kimoja kimoja. Muhimu ni kuendelea kuiombea Simba yetu iendelee kushinda, huku kikosi kikiendelea kujitengeneza. Baadaye, baada ya muda mfupi, kikosi kitakaa sawa sawa, tutashinda na tutapata burudani.
Inspector Karaboue Chamou yuko wapi?
Yupo Simba Sports.
Mbona haonekani
Hujamuona wapi?
kwenye mechi?
Ulitaka waone wote wachezaji 30 wa Simba kwenye mechi moja. Musa Kawambwa
Inspector Karaboue yupo?
yupo kaka. Mwalimu anafanya rotation. Bado anaendelea kuangalia ubora wa mchezaji mmoja mmoja, nani anacheza vizuri akicheza na nani, nani anacheza vizuri akicheza katika mchezo gani. Kwa hiyo mechi ya juzi mwalimu aliamua kuanza na Che Malone pamoja na Abdulrazak Hamza, na Abdulrazak Hamza ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana. Maana yake ni kwamba hivi sasa mwalimu ana confidence ya kwamba anaweza akacheza Che Malone na Chamou na mambo yakawa vizuri. Anaweza akacheza Che Malone na Abdulrazak na mambo yakaenda vizuri. Mechi inayokuja anaweza akacheza Shema, anaweza akacheza Che Malone na Hussein Kazi, ama akacheza Chamou na Abdulrazak Hamza. Mwalimu anajaribu kutengeneza concrete, yani timu yenye uwezo wa kufanana.
Mwisho tupe injury update ya mchezaji Joshua Mutale, alionekana alipata shida kwenye mechi dhidi ya Tabora United.
Ya Joshua Mutale aliumia nyama za paja na jana amefanyiwa vipimo, asante Mungu. Vipimo vyake imeonyesha kwamba jeraha lake sio kubwa sana. Makadirio ni kwamba tuna siku 8 hapa za kusubiri mchezo wetu dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo hapa katikati anaweza akapona na akarejea kwa kuja kuitumikia Simba Sports Club.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.